Amekwenda mbele za haki na kumzungumzia maneno ya kejeli na maneno ya urongo, maneno mabaya, hiyo sio kitu kizuri. Lakini sisi tunajua hao ni vibaraka, na kawaida yao vibaraka hawana ya msingi ya kuzungumza. Na musifikiri kama Uhuru Muigai Kenyatta atawajibu. Uhuru Muigai Kenyatta ni muungwana, na muungwana akivuliwa nguo hasimami. Lakini sisi kama kina mama ambao twajua uchungu wa mwana na twajua fadhila na twajua heshima na twajua hadhi ya uongozi, tutakuwa sambamba, tutakuwa kidete, tupambane with the likes of kina Ngeno, the likes of kina Oscar Sudi. Ikiwa wewe Oscar Sudi una domo kaya zuri sana na wajua sana kusema na una nyepunyepu nyingi sana, mbona wakati wa pesa zililiwa za damu hatukukusikia ukibweka bweka? Mbona wakati pesa zimeliwa za mahindi, wakati pesa za mahindi zimeliwa, pesa za ilaji zimeliwa, Wakenya wanapata shida, mbona hatuwasikii mkibweka? Basi kwa taarifa yenu, mutabaki kuwa majoka ya mdimu. Mdimuni mtakuwa mumetanda, mdimuni mtakuwa mumetanda, lakini hata hizo ndimu hamutazipata. Na pia nawaambia kelele za chura hazitamzuia ng'ombe kunywa maji. Ikiwa ni Uhuru Muigai Kenyatta ataendelea kuongoza Wakenya, kuunganisha Wakenya akishikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga kuleta umoja katika taifa la Kenya. Leo hii tangu handshake hatujasikia watu wakikorogana. Kumekuwa na amani katika taifa la Kenya, kumekuwa na utulivu katika taifa la Kenya. Lakini twawajua nyinyi wale wale munzoea vya kunyonga vya kuchinja hamuviwezi. Kawaida yenu mwataka kuona watu wakiteta kukiwa na fujo katika nchi, ili nyinyi muwe mwaweza kukama yale maziwa mliokuwa mkiyakama kila siku. Lakini twawaambia Waswahili wasema alokufa maji haki kutapatapa. Oscar Sudi na Ngeno, Oscar Sudi na Ngeno, kwa taarifa yenu, Oscar Sudi na Joanna Ngeno, kwa taarifa yenu, naona mumechukua haiba ya kusema sana na kuzungumza. Na sisi kwa huku pwani huwa twasema wenye kuzungumza sana na wenye maneno huwa nkina mama. Safari tutawavizisha madera. Mshajisahau, mumejisahau kama nyinyi viongozi, mumejisahau mwataka nini ya kufanya, mumejisahau kuonga kukicha Uhuru Kenyatta, kukicha Uhuru Kenyatta. Basi Uhuru Kenyatta ni rais wa Kenya, twamheshimu na ataongoza. Amechoka na waizi, kama ni corruption ataendelea nayo kupigana nayo, na kama kuna mambo ambayo si sawa ataendelea kuongoza. Na jambo jingine la kusema ya kwamba Oscar Sudi ulisema na Joanna ukasema ya kwamba ati Uhuru Kenyatta ende akampangia bibi yake na watoto wake. Wakenya tulijua yuwajua kupangia Wakenya, ndio sababu akachaguliwa. Wewe pia ulimpa kura yako, ulipompa kura yako ulimpa kwa nini? Ulijua atajenga na atatengeza na atafanya plani kushirikiana na viongozi wengine. Kwa hivyo huna right yoyote ya kumwambia Uhuru Kenyatta ati Uhuru Kenyatta pack and go. Uhuru Kenyatta is there to stay. Na hata 2022. Jamani, mimi naona nyinyi kimewanasa kitu ya kijawanasa.
Kimewanasa kidude, kimewanasa kidude. Oscar Sudi kidude, Ngeno kidude, Oscar Sudi kidude, Ngeno kidude, Oscar Sudi kidude.
Haya, kina mama hoye! Kina mama hoye! Kina mama hoye!
Kidude.
Nataka kusema heshima ni kitu bure. Heshima si kitu cha kununuliwa na pesa. Tuheshimuni viongozi, tuheshimu rais na tuheshimu pia familia. Wewe huwezi kumtukana mama wa mwenzio unasema ati mama Ngina matiti. Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Kubabako wewe.
Ikiwa ni matiti ndio yalomfanya mtoto akakua na akafikia pale alipokuwa. Kwa hivyo sisi kina mama mtuheshimu sana, sio kila mkizungumza mnazungumza kwa kejeli na kutumia viungo vyetu vya mwili. Mbona hamkuzungumzia kiungo cha mwanamume cha mwili? Kwa nini mzungumzie matiti? Mbona hamkuzungumzia mambo mengine?
Wakina mama, jamani, mimi ninakasirika sana na tumekasirika na safari ino. Oscar Sudi na Johana Ngeno, mimi ndio kaliba yenu, mimi ndio niko katika level na nyinyi, mimi ndio niko sawa sawa na nyinyi. Safari ino kama umenuna utabaki, lakini tuko chonjo na Uhuru Muigai